Sasa taabu, unajua siasa, ukishikana na mwenzako mwingine anasema hawa wanapanga nini? Ndio naambia hii sisi wanasiasa ndio chafu ya nchi hii. Wanapanga nini? Sasa unaona mwingine sasa, hey, wale sasa wako na njama. Na Kiraitu mwenyewe amesema hapa, sijui kama anajua vile alikuwa anasema. Unaona wali, hata sisi wacha sasa tukutane na sisi tujipange, sisi tuwe na story yetu. Na wengi wakasahau, na ningependa leo kuwakumbusha wenzangu wa Kenya ya kwamba vita ya 2017 au shida ya 2017 sio ya kwanza. Wenzetu 1992 tulipigana. Wenzetu 1997 tulipigana. Wenzetu 2002 muungwana ambaye anaitwa Uhuru Kenyatta hata mbele ya kura kuisha akasema nimekubali, nimeshindwa, tukawa na amani. Tukumbuke, tukumbuke, kwa sababu tunasahau, na ambaye anasahau hajui tena, anarudia makosa. Tukuje 2007 tukapigana. Jameni, tukapigana mpaka mimi kwanza mimi nilikuwa nimepelekwa kwa wazungu huko kwa sababu ilikuwa inasemekana huyu ni mtu ambaye anataka kufungiwa huko. Anyway, hiyo ni story nyingine. Na sana sana wengine wakasahau pia ya kwamba 2010 nikaenda nikatafuta ndugu yangu pia William Ruto. Haya, waambia sasa jameni, hii na watu wetu wanaumia. Nikaenda nikamshika mkono, akanishika mkono, tukasema hatuwezi kuendelea namna hii. Na tukawa na amani. Na hiyo hiyo ndio nia yangu na ndugu yangu Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, tushikane mkono ndio tuwe na amani. Lakini tabu ya siasa wenzangu ni ya kwamba ukishika huyu, ule mwingine anakusema ni adui. Ukishika huyu sasa, ule mwingine ni adui. Let us now be mature. Yeah? Let us now be mature. And I appeal especially to the political class. Don't divide these people, they don't deserve it. We are here talking about masilahi. We are here talking about their peace. And once we assure them and we give them an enabling environment, these 47 million people are mature enough to elect the leaders that they want. Ours is to enable them to do so and to respect their wishes. This is not a time, this one versus that one. They will come that time. Na hawa, na wale wengine wanatuangalia kwa runinga, na wale ambao wanasikiza kwa redio, na wale ambao wako kwa maofisi zao, na wale ambao wako mashambani. Siku ikifika, Wakenya sio wajinga, wataamua. Yetu sisi si kuja kuleta mgawanyiko kati yao. Wacha tuwatengenezee shida zao, tutengeneze shida za kisiasa, kwa sababu kwa ukweli tabu moja katika siasa zetu ni kwamba tukiingia mashindano, wale ambao wanashinda tunasema tumeshinda, wale ambao wameshindwa wanasema sasa sisi tuko wapi? Hiyo ndio kitu inaleta shida. So lazima tutafute system sisi kama Wakenya ya kuhakikisha ya kwamba kila Mkenya atajisikia yeye ni mshindi. Au ni namna gani wenzangu? Kila Mkenya pahali alipo ajisikie yeye ni mshindi.